Wapangaji wangu nimewaita hapa, nina safari, nataka niwakabidhi kwa kijana wangu ambaye yeye mlimkuta hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kodi, masuala yote ya usafi, hela za umeme mtamkabidhi yeye na yeye atanitumia mimi, ambaye ndio huyu hapa kijana wangu, namkabidhi kwenu. Kila kitu atasimamia hapa yeye.
Sawa mama, tumekuelewa. Tutaonyesha ushirikiano. Si tupo, utatukuta. Tunakuombea safari njema.
Kubwa tumekuelewa. Tumaini tutaishi vizuri, tutakuwa hamna tatizo.
Awe ni kiongozi wetu mzuri, yaani asije akawa kama wengine ambao kodi kabla haijaisha mtu anakuja kutugongea milango, umeme kabla hujaisha anakuja kutugongea milango. Tumpatia hela umeme, kesho kesho kutwa anatudai hela umeme. Tunajua tena sisi tumeishi na wewe kistaarabu na tunaamini ambao umetuletea naye pia tutaishi naye kistaarabu, tutaishi naye vizuri hivyo yani. Kwa hiyo ninaamini kwamba kila kitu kitaenda sawa. Pia wewe kaka unapakata viatu. Sasa ni tu ndugu yangu. Hata waseme.
Sasa namna hii mizungu mimi ningeionaje? Hi. Madada mabondia haya. Eh bwana alafu bonge la piskali. Bonge salaka mdimu. I see. Hi. Mimi siondoki humu ndani. Hadi mwenye nyumba akija akisema ondoke kwenu mimi nalala humu humu ukumbini. Sasa TV kama hii kijijini kwetu kule Mikesa situngeonaje? Alafu hapo mimi sitaki kuelewa hilo jambo. Cheki washikaji. Hi. Asa hapa kilichobaki mimi sina mwenye nyumba. Kama mimi mwenye nyumba sasa hivi nakuwa kama dereva wa gari. Nagusa tu starter tanyinyi mke wa mtu nachukua tu navuta. Navuta mafuta atajua kwa. Alafu sasa unajua hizi mali kama zingekuwa kwangu hizi Aisee, ingekuwa pambe sana. Bwana bonge sala kamdimu. Ingepataje bila kukaa kwenye nyumba za kupanga milele?
Tena sasa hivi nikwambie, huyu mama mwenye mjengo hapa nyumba hii. Sikaniachia mjengo bwana. Hey, hey. Wamejikanyaga wapangaji hapa. Kwamba shuzi limepata mjambaji sasa hivi anatembea na kufuli kama mlinzi.
Babaji, vipi mpaka sasa hivi vipi kulikoni?
Suba mwenye nyumba yako huyu, masaa mawili katukalisha sisi hapa. Matumbo tu yanatusumbua sisi.
Yaani muda wote mpaka sasa hivi bado yuko huko ndani.
Ndio hivyo sasa. Tutasema nini sasa? Yeye ndio mwenye nyumba. Ndio kashikilia lungu yeye.
Yaani nimekaa muda wote nikasema mbona huyu arudi, ngoja nimfuate, atakuwa yupo katika mambo yake. Kumbe bado tu.
Yaani nakwambia ili limandevu ili sijui nilibabu sijui nilize linakera.
Jamani anakunya ukoo.
Nakuja. Na mtanyoka mwaka huu.
Kwa hiyo vipi katika mpango?
Ule mpango bwana, mimi namuogopa mke wako.
Najua unamuogopa mke wangu. Lakini sasa sikia, baadaye anatoka. Ataelekea kwenye vikoba. Kwa hiyo atakapotoka wewe utakuja kule.
Ah, ndani ya mna.
Sasa ndani hamna, mbona vikwazo vingi sana mama, vipi?
Nataka gesti.
Guest? Ah, kila siku vikwazo tu, yani wewe haviishi vikwazo tu. Yaani wewe bwana.
Baji. Baji. Wewe simama, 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 nishakwambia. Baji, naomba uniambie, naomba uniambie wewe nani? Naomba uniambie wewe nani?
Mpangaji mwenzangu.
Nishakuchoka, nishakuchoka.
Wewe mpangaji mpya mama, naomba nisikilize mke wangu.
Nishakuchoka wewe. Kila siku unanizalisha.
Mbona kunipiga?
Kila siku kwa nini kila siku?
Hebu naomba nisikilize basi.
Huyu.
Kama unataka kunipiga, hebu nataka nipigie ndani mke wangu.
Nimeshachoka, nishachoka. Nakwambia nishachoka, nishakwambia. Naomba twende ndani.
Naomba mbona unapenda kunizalisha, kanipigie ndani mke wangu.
Unani? Twende ndani na.
Ndio hapa hapa kwa mzee mwenyewe. Ngoja tumgongee kama atakuwepo. Macharugu! Ah bwana, toka nje bwana. Na mgeni wako. Unakaa? Ah! Eh!
Oya,
Wanikumbusha mbali hadi kuna ile movie fulani vya kilikuwa sema teteleka kwa fula yuko hapa, teteleka kwa hofu, anakuja mpangaji.
Akiamu. Ehe. Ah.
Bwana, niambie.
Unakuta sasa na mchawi kama pale kasimama. Kiriku, kiriku. Ah!
Ah, nikumbusha mbali unajua wewe. Niambie ndugu yangu.
Sana sana. Yaani ah, si. Bwana nimekuja na mgeni hapa. Nimekuja na mgeni hapa.
Eh.
Si unajua tena mambo yetu yale. Jumba nini?
Anahitaji chumba.
Mazingira yote mimi nimeshamuelekeza.
Ndio.
Ah, hata yale alivyoangalia hivi. Yaani anaona kama vile mazingira yako fresh kwake.
Haya mazingira unavyoona kama vile ananipa utata. Hamna wezi kweli?
Hapa bwana wezi hamna. Hiyo ukivuka mtaa nyuma hapo kwa Mama Tina hapo kuna mganga wa kienyeji. Ah, wewe shida hizi ndio maana hapa anakuwa anatibia sana vijana wengi wezi wezi hapa.
Na unakumbuka kipindi kile kuna mtu aliibiwa nyumba.
Na
Jambo jema sana. Unajua.
Si wajua ile singo nyumba za ulisi hizi baba.
Bwana, unaweza kumwachia kodi hata miezi 3.
Eh, basi chumba umepata?
nahitaji chumba single. Sasa sijajua bei ya chumba single ni shilingi ngapi. Maana umeshaniambia kila chumba kina bei yake.
Ah.
Sasa sijajua single ni.
Sasa kwani chumba wa Dodoma si unajua hospitalini? Dodoma chumba ambacho kina hata marumaru au simenti ni 30,000. Na iko tupu naingiza kitanda kochi alikai. Ya kochi tupu vyombo huwezi ukaweka. 30,000 ya chumba ambacho unaweza kuweka vyote. Eh, ndio 50,000. Twende kaangalie kule vitu. Kwa hiyo ndugu yangu.
Sasa bwana, mimi ngoja tuingie kitaa kule. Unajua tena.
Basi mimi nitakukuta hapa kijiweni kama mambo yakiwa fresh. Mimi nitakuja kukutoa kwa sasa hivi mimi hela kukupa hapa sina ndugu yangu.
Haina noma.
Baba mama twende, achana naye utamalizana naye mimi mwenyewe.
Ah, nyie nendeni naye. Nikawa muongozane naye.
Sasa tuongozane naye. Unajua mimi taa sijui, inabidi tuongozane kaone chumba afu unirudishe tena kule.
Ah.
Mimi ni mgeni hapa.
Atang'ang'ania sasa ukinipa hela huyo ukijua.
Sasa haya poa.
Ah, twende basi.
Naye.
Unayosema hayo ni ya kweli?
Ndio.
Maana unanisumbua sana unajua.
Ni kawaida kwa mwanamke kumsumbua mwanaume pale anapofuatilia. Maana ungeniambia tu unanipenda na kukubalia, then ungeniona mimi labda.
Uchawi.
Wewe vipi?
Ah.
Na wewe bwana, maswala gani ya kuchungulia madirishani mwa watu? Hebu toka bwana hapa, acha ujinga.
Poteza muda baba, toto hilo limekuja. Piga mzigo liondoke. Acha kupigwa simu za msiba hao. Finye.
Wewe baba, inakuhusu nini?
Ni mtu mzima nimekaa hapa na ngali napiga story.
Yaani bwana, hebu toka babu.
Na ndio nimekuja kusakududu.
Toka, acha mambo yako ya kipumbavu bwana.
Wewe ndio mpumbavu kwa sababu mtoto atakuja hapo unashinda unapiga piga naye story.
Hebu toka, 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 toka.
Atakuja kuondoka na kwambiaje? Na wewe kodi yangu naongeza na uzembe wako, mtu mjinga mjinga kama nini bwana. Mamaji. Mamaji.
Karibu
Ah. Mimi bwana Masharubu.
Oh, kumbe wewe karibu. Karibu.
Lakini mume wako sina mdai huyo.
Kwa hiyo kama unamdai?
Nilikuwa nataka tupunguziane kidogo. Tunajua si wenyewe ni wanadamu. Alafu unajua namdai hela nyingi sana miezi 6.
Yeye tupunguziane kivipi? Mbona sikuelewi? Tupunguziane. Tupunguziane kivipi?
Sina mdai 60,000 kwanza hii miezi 3.
Sijakuelewa 60,000 kivipi?
Bwana
Nasikia bwana, mimi unajua niko mwenyewe hapa. Sasa kama niko mwenyewe hapa.
Kampani hujui kama mimi mke wa mtu.
Najua ndio maana nimekuuliza mume wako yupo.
We, huo mchezo wako kama unafanyiaga wapangaji wengine, mimi kwangu naomba ushike adabu yako. Usitaki nikakuvunjia heshima sasa hivi, unanisikia? Unanisikia?
Sasa mimi sina wadai lakini.
Endelea.
Sasa ndo nini hivi?
Endelea.
Alafu bwana sikiza, mimi usinitishe bwana, sawa? Mimi nishakudai hela zangu nyingi unajua. Mimi tumalizane tu kiume basi.
Malizana nani kiume? Ndio malizana na mke wangu.
Eh. Nishakaa mwenyewe sana, nimekaa nishachoka sana. Mbona wapangaji wenzenu wote wanatoa hela, nyinyi hamtoi bwana? Sikiliza, mimi nichukue goma ili niende nalo. Nikalale mara moja, sirudi tena, mara moja tu basi.
Huyu ndo anakulipa kodi.
Unaelewa bwana, mimi nigee mke wako mimi nitaishi nao.
Unasemaje wewe?
Eh, kama unataka twende hata ile kamalizane naye. Kwa sababu Ina maana wewe bora.
Kamalizane vipi?
Yaani upige kabisa ukaua. Kazini kabisa.
Wewe unaua.
Wewe bwana, hebu achana naye bwana yule. Achana na huyo bwana.
Mbona mkono mambo ya ajabu?
Tulia, tulia.
Kwani vipi?
Mimi simtaki kuanzia leo.
Kwenda zako huko wewe. Kwenda huko. Unamwangalia nani wewe?
Tuame kwanza, kodi yako imeisha.
Wewe. Nitakung'oa kichwa hicho wewe.
Kimbwili?
Maji ya mtoni sana. Mbavu mmoja wewe.
Na mimi nimekuita hapa kwa jambo hili moja tu.
Ndio. Jambo moja.
Yule mpangaji wako yule unaletea chumba kile pale, nani sio unamuita?
Nani huyu Babaji?
Huyo huyo babaji.
Yeah.
Yule mpangaji mimi simtaki.
Kwa nini tena?
Juzi hapa mimi nimemfuata kwa wema. Na wema wangu mimi kama unavyonijuaga. Nikafuata na nikamwambia, bro, mama anataka hela, mtumie kodi yake.
Ndio.
Jamaa yako na mimi nimenyoa, si unajua mtu ukishamwita bro vipi yeye anakuwa?
Anakuona kama vile ni fulani.
Sasa alichokifanya akaanza kuniambia kwamba wewe mimi sikupa. Sasa mimi niko na huyu jamaa nipanda kichwani.
Kama anakupanda kichwani anajimilikisha fulani hivi.
Ayenikisha, umeona? Na mimi nikawa mkali. Sasa nageuka hivi kuja kudivi nikasikia kwanza ngumi afu kabali. Watu kushika huko ndio watu kanishika huko kanishika, unajua mimi mkorofi.
Umekaba. Na mimi si nilikuja siku ile.
Na wewe ulikuwepo. Umeona ngumi ilivyonichanganya ile. Umeona? Kashika huku kashika huku.
Hatari.
Ile ikaeka ikaeka. Sasa shingo yangu mbona haigeuki? Kwenye kufanya hivi nikasikia nikakaa sawa, nikajua huyu ataniua.
Ha? Alikutegua sasa hapo.
Kanitegua. Sasa nikaona kama tungekuwa wawili, huyu mimi angeniua. Si umeelewa? Sasa huyu kodi yake kwa sababu inaisha mwezi huu, nataka ahame. Lakini sheria ya hapa nimebadilisha information ya uchukuaji kodi na wapangaji.
Anabadilisha.
Nimebadilisha. Nataka wapangaji wale wabichwa bichwa.
Chuchu saa 6 ile.
Wale wachanga wale. Ukishafika kwanza hata ukiniletea mpangaji wa design hiyo, na mimi nakuongezea pale hela udalali.
Najua.
Nakuongezea.
Najua wewe si mzee
Mimi mzee Kitonga.
wa Kitonga.
Umeona chumba kile cha mwisho?
Ndio. Kile cha kwanza.
Chumba cha mwisho? Cha mwisho ni cha kwanza sasa kule kuja huku.
Yeah, nakiona.
Na hiki cha tatu. Hawa nao wana.
Vipi tena? Wazazi nao?
Yule wa mwisho kule. Yeye niambia asafiri kikazi. Na chumba hiki hapa cha tatu, akasema chumba kidogo. Ila nimejaribu kumbembeleza kaya iko changu, akasema bado pia chumba kidogo. Hapa sasa shida stories gani?
Mbona yule naye dogo yule wa chuo naye?
Huo vipi huyu naye?
Dogo wa chuo bwana anasumbua.
Alipi kodi?
Alipi. Yaani alipi kila nikimfuata. Sasa namfuata mimi namdai kodi, ananichanganya na ugali mara kanigia wali. Unajua mimi kipindi hapa hali yangu ngumu. Kwa hiyo mimi nakula sasa kodi kwa mama nyumba naambia dogo anaumwa.
Au sio?
Naambia tu bwana dogo anaumwa. Yaani natoa toa ile kufunika kombe mwanadamu apite ili nile ugali wake. Bwana ndio hivyo ndugu yangu ametoa pangaji. Hapa pangaji hamna. Mungu atakukuza nyewe sasa hizi maisha.
Sasa hilo swala bwana umeshaniambia. Na hapa yani nitakutafutia bonge la peace. Wewe mwenyewe utafurahi.
Bwana, mimi nakutegemea.
Mimi sina kuelewa.
Nakutegemea sana.
Mimi sina kuelewa.
Sasa ngoja kwanza nikuonyeshe kuna vyumba ambavyo nilikwambia vinafanywa ukarabati.
Ndio.
Ndio kavione kwanza uniletee mpangaji kama atavilizia hiyo bei, basi uhakika mimi sinaelewa mazingira.
Ah, uhakika tu.
Uhakika mimi naite.
Jamani kiukweli mwenzenu nimechoka. Nimechoshwa na vitendo vya baba nyumba yetu. Sijui tufanye nini haya matatizo yaisha.
Umechoka kama mimi? Nimehamia juzi tu, sijui nyinyi mlioanza kukaa hapa ni nini. Yaani simuelewi mzee. Mimi nimemchoka. Natamani hata udalali alonileta hapa aje atafute chumba kingine. Ah, alikosea tu kunileta kwenye hii nyumba.
Yaani matatizo kila kukicha.
Jamani mimi nikopo na wazo. Yaani huyu ni kumkomesha ili ashike adabu yake.
Haswa?
Eh.
Unajua hilo swala ni zuri. Kumkomesha na tutamfanyia nini? Lakini endapo akitambua kwamba tumemfanyia kitu, huyo mtu ambaye atabainika ana mahali pa kwenda kwa uharaka hiyo siku, maana kwa ajili ya kile kitu ninapokijua mimi ni lazima atamfukuza.
Kwani tunaishi bure hapa? Wenyewe wenzangu amlipi kodi hapa. Kila mtu anaishi kwa hela yake.
Kweli kweli.
Mimi hata simuogopi.
Mimi nina jambo nataka nimshauri.
Jambo gani?
Yaani tukifanya hilo
Oa, hapo umetisha.
hayo ndo mama.
Yaani umetisha. Nani atakayefanya kazi?
Mimi nitafanya.
Baba imeisha. Kwa
Utaweza?
Kiliku jasiri moyo wa adhabu, Kiriku ni mdogo ana moyo wa adhabu. Mamaji! Ah, toka bwana ndani wewe. Unakaa unajiachia na mtu wako, mkumadaiwa wa. Kiriku ni mdogo. Kwanza mjafagia. Matokeo yako. Vipi umeamkaje bwana?
Salama kwani?
Wema, funga mlango nione mwenye nyumba nimeingia.
Eh. Haya, leo unajipya gani?
Jipya mimi nilitoa wapi? Mimi yangu yale yale ya zamani. Nilichokuja hapa nataka kodi. Sio mtu mzima anajiimbisha hapa Kiriku jasiri, katukomboa katukomboa, sina lolote mimi nachotaka hapa mimi kodi.
Yaani wewe unafurahishaga muda mwingine, eh? Tarehe si bado hata haijafika. Mapema yote wewe umekuja unataka kodi. Na tarehe bana, tarehe si kesho. Hali hii nyumba sio yako, jenge kwa yako wewe. Hivi ungetufanya nini?
Sasa nyinyi mngekaa muda mrefu kaa mimi nimekaa muda mrefu ndio maana mzee ukafanyaje? Mimi kaniachia mjengo. Nyinyi mngekaa basi, mama nalala. Kwanza mjafagia wachafu. Sasa mambo gani ya mambo kuyafanya bwana?
Acha tu nicheke mie maana muda mwingine ninakuangalia hata sikupatii picha. Sasa mimi leo hata sitaki maneno mengi. Sawa? Mimi nataka nikueleze hivi kwamba leo juma ngapi?
Tarehe sijui lakini Jumatatu.
Jumatatu eh? Haya. Ijumaa mapema sana uje uchukue pesa yako, sawa?
Ah, asubuhi.
Wewe uje asubuhi, uje mchana, uje saa ngapi utajijua mwenyewe. Ila wewe ikifika Ijumaa tu njoo uchukue pesa yako.
Amani ugali hujapika.
Yaani wewe bwana, hata uishiwagi maneno.
Ah, wangu nataka niangalie kama kutakuwa na ugali hapo.
Je, tule bwana.
Em, kwenda.
Haya.
Kwenda.
Niliku ni mdogo, ana moyo wa adhabu. We chawa. Ah, toka ndani sina sauti ya malengo, nataka changu. Nataka changu. Naona umetoka haraka haraka kama una hela vile. Vipi kwanza nige changu?
Kwani sija tumeongeaje? Eh? Mimi na wewe jana tumeongeaje?
Wewe sikilize bwana. Masuala ya kuongea jana jana yashakata. Sasa sikia. Negera mimi nimtumie mzee.
Sio kiukweli mimi hapa hela sina. Nitakudanganya.
Sikiliza. Weka chochote chako kile, mimi ni kibondi nitumie mzee hela. E, vipi? Kaa tu mnajiachia tu. Shamba.
Nakwambia mimi kupata hela mpaka wiki ijayo. Na napata msingi ya sekondari. Labda nipike ugali mzee wangu mimi.
Sasa hapo ugali au sasa kama ndio hivyo fanya mazingira ya ugali ili tule kwa sababu ndio kuna ubao. Hata ni kama kipindi ambacho una njaa.
Au sio?
Eh, sasa fanya marekebisho.
Mimi first tu hapo cheki.
Au rekebisha sasa kwa sababu kwa wazifa wangu ulionao hapa. Inatakiwa nishtue, yani uje mwenyewe pale maskani pale. Bali umeiva kwa sababu nakudai.
Hiyo haina
Hamna shida, wewe ni mcheki mama.
Eh.
Ah, poa.
Haya sawa sawa. Macharogo.
Ana moyo wa adhabu.
Huyo.
Nakumbuka mbali sana rafiki, umekuja kwa sababu una ugali mbwa wewe.
Au sio?
Nauliza swali moja basi baki majibu. Nani anaweka upupu kwenye maji yangu? Wewe mchungaji alika maji ya upupu kwenye maji ya upupu, alika upupu kwenye maji yangu ni nani? Au wewe kwa sababu
wewe ni wewe. Ndio kitu wangu mimi.
Sana. Kwa nyinyi mmeweka maji, mmeweka.
Jamani, muogope Mungu. Niwe tu kwa nini?
Ila sio maisha jamani, mimi naelekezeni nyumba tena za kupanga hizi, afu mtu unakuja unanikiaje upupu? Sasa kama mtaji kusema sijui kwamba nani kaika upupu ndani humu mnama. Eh, bado malizana hivi kwa sababu mtu tunakaa hapa mtu tunakiana mmeenda kwa gana nikia upupu bwana. Sikufezeshana bwana.
Mbona tutishia kwa hapa? Kama kwamba tunahama bwana, nyumba gani yenyewe, nyumba yenye kero kila siku.
Wewe usiongee sana, umekuja juzi afu nakudai unajua.
Hiyo sio sababu. Shida tabia zako zimezichoka.
Sasa
Nimeuliza hapo aliweka pupu nani? Haya basi niambieni basi.
Yaani na bora aliyekuwekea upupu kwa kukomesha.
Haya kachukua nani vitu vyako tuko ndani. Mimi sitaki mtu mjeuri mjeuri. Nini?
Tatoka kwa muda wangu.
Hata tusiachishe mambo. Mimi sitaki dhambi jamani. Aliweka huku huyo hapo.
Ulimuona?
Alafu acha tu watu shaongea shazungumza aliweka pupu huyo, unajua kabisa aliweka pupu huyo hapo, alafu mnaanza kumzungumzia.
Ana ushahidi gani? Ana ushahidi gani? Basi wanajuana.
Simtaki kuanzia leo.
Jamani! Mbaya umekomeshwa hilo. Na tuhami ng'o. Namsubiri mama mwenye nyumba, wewe mwenyewe umegaiwa.
Baba unajilanga wewe.
Koma. Hey, una lolote. Na hatuhami babu we.
Toka hapa. Bwana hatuhami na kukomesha tutakukomesha.
Hatuhami baba leo na tutakukomesha.
Alafu mwenye rasta kama Bob Marley kwanza wewe. Wewe nakumaindi sana wewe.
Uteso kwa zamu, uteso kwa zamu babu we.
Wewe sasa nakuona mazingira tu nakumgea wewe mwenye midevu kama
Ingia ndani huko wewe, kwenda.
Kwenda zako baba, una lolote.
kulokota nyama wewe. Na mnaama.
Tumekuweza kweli.
Bwana Masharubu, shida nini rafiki yangu? Yapata siku 3 kabisa na nikijioni hatukuoni kabisa pale kwenye kahawa. Tatizo nini rafiki yangu?
Naumwa.
We. Sasa mbona hata rafiki yangu hata kunipigia simu kweli rafiki yangu? Sasa ndugu yangu kweli unaweza ukafa ndani hivi na mimi ndugu yako nipo kabisa.
Naumwa na siku nne. Simu yenyewe haina hata vocha. Kama unaona rafiki yangu sasa. Naweza
Mwenzako nimeanguka chooni.
Nianguka chooni?
Bwana nilikuwa sijakwambia tu.
Nakosea sasa.
Waga wasichana wakienda huko wale. Huwa wanaenda na wachuoni.
Hili tatizo. Lakini ungenipa taarifa rafiki yangu. Unaona? Na isitoshe nataka uishi vizuri na majirani. Unaona? Unaona kama hivi sasa umefanya kile kitendo. Sasa hivi hali yako kama hivi. Unaona? Ina maana nisingefika hapa. Singefika hata ndani rafiki yangu. Unaona? Kitu kingine nataka tujifunze. Unaona? Jifunze kuishi na watu vizuri. Unaona? Hapo ukiwa unakaa na watu vizuri, msaada unaupata haraka. Unaona? Kwa hiyo rafiki yangu, wewe kwa hili swala wala usijali. Mimi nitalifanyia kazi.
Na kingine tu labda uende. Ukaniambia msamaha kwa dada, uende utapata uheni. Najua tu samaki utapona, utapata nguvu, utatoka. Na kwa ndugu yangu, na nashukuru umekuja. Hivyo hivyo ulivyo nenda. Pia sijala, unipatie chakula. Ndugu yangu bwana.
Kwanza nikupe pole. Na kingine kuhusiana na hili swala la kumuomba huyo dada msamaha, mimi nitalifikisha. Pia nitaongea na wale majirani kwamba bwana, sisi sote huwa ni binadamu, kwa hiyo kuteleza kupo. Kwa hiyo itakiwa tutengeneze hizo tofauti zenu mnandi ili uendelee kuishi vizuri. Unaona? Mimi nadhani nikuache nifuatilie huo utaratibu wa chakula, alafu na wewe tunajuaje hapo tufanye namna ya kukusaidia ili kukupeleka hospitalini. Ila rafiki yangu, hiyo tabia hiyo sio nzuri. Jamani, tumeitana hapa kwa swala moja tu. Unajua ndugu yetu hali yake ni mbaya sana, na pia nimejaribu kumpigia simu yake haipatikani. Kuna namba zingine nilikuwa napiga kweli zinapatikana, lakini zinaita tu, simu hazipokelewi. Lakini najua kuna wengi labda mmekwazika kutokana na mambo labda ambayo alikuwa anafanya, lakini kwenye matatizo yani ni kusamehe, takiwa tusameheane tu na kusahau yote yaliyopita.
Tungefanya angalau hata mchango tumpeleke ndugu yetu hospitalini. Chochote kitu ambacho mtu anacho tufanyaje? Tujaribu kumsaidia kwa sababu huyo ni binadamu mwenzetu. Hatuwezi tukamfanyia kinyongo. Unaona? Kwa jamani, ya kwangu alikuwa ni hayo. Tujaribu kufanya hivyo kwa sababu huyo ni mwenzetu. Lakini mlikuwa mnalionaje hili swala? Nyinyi kama nyinyi.
Kwa mimi hapa haitawezekana kabisa.
Kwa nini?
Haiwezekani kwa vitimbi vya huyu baba. Mwacha ateseke mwenyewe huko.
Hebu tujaribu kukunjua mioyo zetu. Tusirudishe matukio nyuma. Tujaribu kuangalia mbele. Unaona? Hili swala limemtokea huyu ndugu yetu. Eza linaweza likakutokea wewe na akakusaidia. Kwa hiyo na sisi tujaribu kumsaidia huyu ndugu yetu, tumpeleke hospitalini kwa sababu hali yake sio nzuri. Unaona? Hali yake ni mbaya sana. Tujaribu kumpeleka hospitalini jamani. Na hisi hilo litakuwa jambo zuri kwa sisi kwa sababu sisi sote ni binadamu. Au mlikuwa mnalionaje hilo swala?
Mimi sina kipingamizi chochote katika hilo jambo lako.
Ndio.
Mimi niko tayari kutoa mchango wote ili kuweza kumsaidia kwa sababu ninajua sisi sote ni binadamu.
Ndio.
Na kila binadamu ana upungufu wake. Na hivi huo ndio upungufu wake yeye. Kwa sisi cha msingi ni kujichanga, kujitolea, kumsaidia.
Mimi naona tu tumsamehe, tumsaidie mwenzetu ili aweze kutibiwa. Tusahau yote yaliyopita. Kila mmoja afungue moyo wake aweze kumsaidia. Kwa upande wangu mimi nimsamehe, nitamsaidia.
Mimi sitoi hata mia. Yaani sitoi hata mia.
Kwa nini Baba J?
Kwa nini? Haya yote aliyonifanyia mimi.
Yaani kumbuka kitu kimoja, hajakufanyia wewe mwenyewe. Katufanyia sisi sote hapa. Alafu isitoshe wewe ndo mkubwa hapa. Alafu wewe ndo una familia pia. Unaposhindwa kumsaidia yule, unategemea nani atakapata matatizo yale, nani atakayekusaidia?
Unajua wewe Mungu. Yeye kwani hana wazazi?
Wazazi anao, lakini sasa wao wanaoumwa wote ni kwamba hawanaga wazazi, afu ndio huo wanasaidiwa. Cha msingi hapa hivi takiwa ni kuelewana, sisi sote hapa tuelewane ili tuweze kumchangia mwenzetu na sio kufikiri kwamba eti na wazazi wake au na ndugu zake. Sisi hapa ni kama ndugu zake. Baba J, hebu hiyo chuki hapo ambayo umeweka moyoni mwako iondoe. Muondoe shetani apite.
Alafu mimi kunikalisha hapa kuongea mambo ya kipumbavu kama haya. Mimi siwezi kukaa nikatoa hela yangu kumchangia yeye. Basi sitaki. Nyie endelee na makao yenu ya kipumbavu.
Nadhani tumeshakubaliana hapa sisi sote hapa. Tungejaribu kukusanya hiyo pesa kwa mtu mmoja. Mimi hiyo pesa nitaikuta na tutajaribu kumsaidia huyu mwenzetu ili tatizo hili liishe.
Shedi. Oya we. Chawa. Njoo mdogo wangu mara moja.
Nakuwa na mimi nilikuwa kidogo na dharura hapa. Nilikuwa nataka nitoke. Lakini nilipata simu hapo kutoka kwa mkubwa. Alikuwa anauliza swala. Sasa nilikuwa naje kuongea tuangalie kama utakuwa nacho kidogo kitu ili tuweze kumsaidia.
Kweli sasa hivi hapo.
Lakini mida saa moja moja hivi nitakupigia simu tu nakuja.
Hamna shida.
Ndio maana nikasema nije nicheki hapo. Yaani nifikie kwenye kichakaa. Sawa, hata kama nikisahau kutafuta mida saa moja moja. Wewe tafuta. Hamna shida, unajua. Basi poa ndugu wangu. Sawa.
Vipi? Ugali vipi?
Gari niekewe.
Ah.
Sasa mimi nitakuja na nani ile?
Hivi.
Kama kawaida.
Nakubali.
Hamna shida.
Sasa usisahau na kamtindi kidogo.
Ah, mdewa.
Baba mwenye nyumba.
Ndio mimi.